Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Aligonga vichwa vya habari kwa mara ya kwanza mwaka wa 2021 alipoibuka miongoni mwa wasichana bora katika mtihani wa kitaifa wa KCPE. Miaka minne baadaye, Ashley Kerubo Momanyi ameng'ara tena na kuwa miongoni mwa wanafunzi bora kwenye mtihani wa KCSE akipata alama ya A, kama anavyotuarifu Safin Achieng' Ouma.
Huku sherehe zikitanda kote nchini kutokana na matokeo ya mtihani wa KCSE ya mwaka 2025 kwa Ashley Kerubo.
Na wanafunzi wa kike nao pia hawakuachwa nyuma kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2021.
Matokeo haya yanampa kumbukumbu ya hisia alizokuwa nazo mwaka wa 2021. Kerubo ambaye ni miongoni mwa wababe wa KCSE wa mwaka 2025 baada ya kurekodi alama ya A, alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2021.
Many people still like to live in the glow that they experienced, maybe in KCPE. And KCPE is quite different from KCSE. There's such a big contrast between the two major exams. So when you're going to high school, you have to have a set mentality, a set drive, a focus in.
Ufanisi wa Ashley sio wa kubahatisha, ila ni matunda ya bidii yake.
Because I knew I was praying to God, because I knew I had followed every guideline that was set for success. However, in excelling, it simply meant to me that I am going to prove myself and to prove to myself that I am worthy enough. And I know that as I make these goals, I'm making them for myself.
Ashley anasema kuwa ndoto yake alipojiunga na shule ya Kenya High miaka minne iliyopita bado haijabadilika.
When I passed KCPE, I wanted to do astrophysics. Currently, I would say that I have explored more options, and I think I'm more inclined to pursue mechatronics engineering, just simply because it combines my passion for designing systems and applying the necessary knowledge that we have in those systems.
If it's a passion that she has in that field, I think we'll see ways to see that she continues along that path and see where it leads. I think she has this vision of trying to solve complex problems.
A very excited mother, given her performance. She's been quite consistent in her performance from childhood and a very disciplined girl.
Ashley ametoa mfano wa kuigwa kwa wanafunzi wote kote nchini kutokana na matokeo haya yanayompa nafasi ya kuorodheshwa miongoni mwa mabingwa wa elimu nchini. Safin Achieng' Ouma.